Upo msemo wa Waswahili unaosema akili ni nywele au akili ni mali. Katika dhana nzima ya swala la ubunifu, wataalamu wanasema ubunifu ni kuona kile kila mtu anaona, lakini kufikiria matumizi tofauti. Hapo ndipo tunatofautiana. Wakati wewe na mimi tukufikiria zaidi kwa gesi ni kwa ajili ya matumizi ya kupikia, hasa majumbani, kuzalisha umeme au kutumika kuendesha vyombo vya moto. Kuna mkulima yeye amekuja na ubunifu mpya katika matumizi ya nishati hii ya gesi.
Pofunga basi ile jenereta silianza kulalamika kwamba nishati imeisha humo. Ndio jamaa akafungulia mfumo wa gesi, ikaitikia tu, ikaendelea moja kwa moja, ikaunga moja kwa moja.
Hapa nyuma yangu kama ambavyo unaona ni shamba la mahindi, shamba la ekari 4 iliyoko hapa katika mtaa wa Nyaumata, halmashauri ya mji wa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mmiliki wa shamba hili ni mkulima katika mtaa huu, ambapo ametumia teknolojia ya gesi kuendesha mashine ambazo zinasukuma maji kutoka katika mto unaopita pembeni mwa shamba hili kuleta maji katika shamba hili kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Ekari 4 kama ambavyo unaziona zinatumia kilimo cha umwagiliaji katika wakati huu wa kiangazi, na teknolojia anayoitumia ni gesi, akitumia kuendesha mashine zinazosukuma maji kuleta katika shamba hili. Global TV tumefika katika shamba hili na kuzungumza na mkulima huyu mwenye ekari hizi 4. Lengo ni kutaka kujua ni kwa namna gani anaweza kutumia nishati ya gesi katika kilimo hiki cha umwagiliaji.
Huu utaalamu huu, kuna siku moja tulikuwa kwenye sherehe na kuna jamaa anapambana na yeye kama mimi. Na sasa tulikuwa tunabadilishana mawazo pale. Akasema kwamba wewe vipi, una bado natumia petroli? Nikasema yeye, mimi nishaacha kutumia petroli. Nikamuuliza swali, wewe unatumia nini? Natumia gesi. Gesi unaifanyaje? Gesi unaunganisha, unaunganishaje? Basi kama unahitaji, akasema kwamba nitakuja nikuunganishie. Sawa. Tukapangana naye siku. Siku ikafika, jamaa akaja. Sasa ndo akaanza utaalamu wake, akaunganisha pale, kanunua kamtambo ka kuchomeka pale kwenye kutoka kwenye mtungi wa gesi kwenda kwenye generator, katoboa kitundu fulani, kaweka utaratibu wake, utundu wake pale. Basi gesi kafanya kazi, akaiungurumisha pale, ikaunguruma. Na mimi nikaanza kushangaza sasa, hapa vipi hapa? Hapo akasema jamaa, tumeshamaliza hapo. Basi nikaanza kutumia. Kwa kweli, baada ya kuanza kutumia mtangazaji, nikagundua kumbe ni hasara kubwa sana unapotumia petroli na unapotumia gesi. Petroli na hasara kwa kweli.
Hesabu zikoje kwenye mafuta na unapotumia gesi? Wapi kuna unafuu?
Kuna unafuu kwenye gesi kwa sababu unapotumia gesi, ule mtungi wa 27,000 ule unatumia kwa siku mbili. Jenereta unaungurumisha kuanzia saa 1 mpaka saa 12, siku mbili unatumia hiyo hako kamtungi. Lakini unapotumia petroli unatumia mafuta ya 25,000 kwa siku moja au 30. Kwa hiyo ukizidisha kwa siku mbili, ukilinganisha sasa, huku unaweza ukapata 60 au 50,000, huku una 27,000. Sasa pale wapi nafuu? Unapata jibu ni gesi.
Ufanisi wake ukoje katika kuendesha mashine?
Ufanisi wake uko vizuri tu, hata hamna tofauti, kwa sababu wewe mtu kwanza unaiwashia petroli, niweke vipetroli kidogo humo kwenye generator yako, vinaingia kwenye kapuleta, baadaye unaifunga pale nani mfumo wa petroli, unasubiri sasa ikiisha mle nani petroli, unaruhusu gesi. Kwa hiyo inashika moto tu, inafanya kazi vizuri tu, wala huwezi ukagundua kwamba imebadilisha mlio wala nini. Na inasukuma maji. Hapa kuna mita 200 kuja shambani kutoka mtoni huko.
Okay. Na inasukuma maji vizuri kama ukitumia mafuta.
Yaani haina tofauti kabisa.
Kitebo anaiomba serikali kuweka ruzuku katika nishati ya gesi ili iweze kupatikana kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Hapa nashukuru kwamba yani hapa ile gharama imenipunguzia mno.
Wala siwazi hata gharama sasa ya kuhusu hili shamba, nawaza mambo mengine. Kwa kweli hata hii kampeni hii kama wangeishusha hii gesi ikawa na bei ya chini, mbona hata wakulima tungefurahi, wa mama kule kijijini wangefurahi, lakini sasa hivi inazidi kupanda. Mimi naiomba tu serikali ilione na lenyewe hili, watu wanataka kurudi kwenye gesi sasa, na yenyewe inapaa kwenda juu, ione iweke hata ruzuku, ishuke bei basi.
Tangu umeanza kulima, je, ulishakatembelewa na wataalamu wa kilimo kutoka serikalini?
Kwa kweli wataalamu wa kilimo siwezi nikasema kwamba wanatutembelea, hamna. Napambana mimi kama mwenyewe. Hawatutembelei kwa kweli.
Hujawahi kutembelewa hata mmoja?
Hapana, sijawahi kutembelewa. Mimi hapa hili shamba liko barabarani, ni mita tu 20 tu na kanyaga lami, lakini sasa hawajaona kwamba huyu jamaa twende tukamuelekeze mapungufu yaliyoko, au tukampongeze kwamba yuko sawa, au tukamkosoe ili mazao yangu yaende vizuri zaidi. Mimi hata nashangaa hawajaja. Mimi inanipa yani, na wakati mwingine inanipa tu nguvu ya kupambana mimi kama mwenyewe, kwa sababu hapa ninapopambana ninakuwa na ujuzi zaidi hata kuliko hata bwana shamba, kwa sababu yeye bwana shamba anakaa ofisini huko, lakini mimi napambana na wadudu, napambana na changamoto. Basi ni kupambana tu, huwezi ukategemea mwenzako. Yule ni mwenzangu, ingawaje serikali ni sawa, lakini yule ni mwenzangu, yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu.
Unahisi ni kitu gani ambacho ungetamani au maafisa wataalamu wa kilimo wa serikali wakusaidie kwenye hiki kilimo chako cha umwagiliaji?
Asante. Mimi kama wangelikuja wakaona mapungufu na wakanisaidia hata jinsi ya kumwagilia, kwa sababu naonaga kwenye mitandao fulani kuna mashine zinatoa maji kwa kuviringisha hivi, shamba linaloana vizuri. Lakini sasa hapa napambana tu, lakini wangelikuja wakanishauri, tukashauriana, wakanisaidia, ingelikuwa vizuri zaidi.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.